Hello, habari. Kwa majina naitwa Jeni Godfrey, naishi mkoa wa Kilimanjaro, ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Ninapomaliza majukumu yangu ya kazi, huwa napenda kuangalia Mkoi TV. Ni channel nzuri inayofundisha, inaelimisha na inatuweka zaidi karibu na Mungu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asanteni sana, nawapenda. Bye.
Mkoi TV.
Mimi naitwa Tabia Huseni, nimezaliwa mkoa wa Tanga, wilaya Muheza, kijiji Godauni. Lakini pia ni mjumbe wa nyumba 10, mtaa na Kasangwe, Wazo, wilaya ya Kinondoni. Kwanza kabisa napenda kuishukuru kwa kutufikia huku tuliko kijijini. Tunashukuru ya kuja kujua matatizo ya watu na maisha ya watu tunavyoishi. Mimi nimesomea pale pale kijiji, baada ya kuzaliwa nilikulia pale na nikasomea pale kijiji cha Godauni, shule ya Godauni.
Shule gani?
Baada ya kusoma pale nilimaliza shule nikiwa nimemaliza darasa la 7. Nilivyomaliza darasa la 7 ilibidi nitoke pale Tanga nikaja huku Dar es Salaam. Baada nilivyokuja huku Dar es Salaam nilianza kuhangaika kazi za ndani. Nimefanya kazi za ndani baada ya miaka 3. Baada nilivyofikisha miaka 3 ikabidi nirudi kijijini kwa mama yangu nani Mbwewe. Nilivyorudi kijijini nimekaa nikaja tena nikarudi Dar es Salaam katika kuhangaika maisha. Katika kuhangaika maisha nilimpata mwanaume wangu wa kwanza, nikazaa naye watoto watatu. Mmoja anaitwa Witness, wa pili anaitwa Mele, wa tatu anaitwa Sesi. Baada nilivyoishi na huyo mwanaume baadaye tulikuja tukakwaruzana tukaachana. Baada nilivyokuja kuachana naye ndani ya maisha nikahangaika na hangaika vibarua hivi, ikabidi ni sasa katika kuhangaika vibarua ikabidi nimekwama kabisa, sina hata pa kushika. Lakini nikajua kwamba nitakapoenda kwa mganga naweza nikafanikisha maisha yangu. Nikaenda kwa mganga. Nilivyoenda kwa mganga, yule mganga alivyoniangalia kwa haraka haraka akanipenda. Akaniambia mimi nitakuandikia kombe uende ukanywe. Nikamwambia sawa. Huyo mganga alikuwa ni mwanaume. Akaniandikia kombe. Kombe lile mimi nikaondoka nalo nyumbani nikatumia ndani ya siku 3.
Sawa, labda nani wafanulie watu wasiofahamu maana ya kombe.
Kombe yani mganga anachukua kuna wino wake. Ule wino anaandika. Akishaandika kwenye karatasi anakupa. Unaenda unalitia maji kwenye chupa alafu unakunywa, ile ndo kombe. Nikaja nikalitumia ndani ya siku 3. Siku 3 ile kombe nilivyolitumia usiku, yule bwana akanipigia simu yule mganga. Akaniambia ujambo, nikamwambia sijambo. Yule mganga akaanza kunitaka kimapenzi. Oh, mimi nakupenda sijui nini. Sasa na mimi kutokana nilikuwa sina mwanaume na nimeenda kule kwa ajili ya kuhangaikia nini maisha, naona amenitaiti maisha, nikajua kwamba hapo nitakapoenda kule nitafanikisha maisha. Sasa kumbe yule bwana alichokifanya akaandika, akaniandikia kombe la mapenzi. Kwamba lile kombe mimi nimpende kwa haraka haraka. Alivyoniangalia akaona mimi unampenda. Kwa hiyo kwa haraka hawezi kunikubalia, bora nimwandikie kombe ile aende akanywe, ndani ya siku 3 nitampigia. Kweli ndani ya siku 3 akanipigia yule bwana. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi, za huko nzuri. Bwana mimi nakupenda. Sasa na mimi kwa sababu nilikuwa nishakunywa lile kombe, mimi nikamwambia sawa unanipenda, lakini mwenzako mimi nilishazaa na watoto, je kama unanipenda mimi na watoto wangu utawapenda? Akasema mimi nitawapenda. Kwa hiyo yote alikuwa tulikuwa tukiongea, ina maana lile kombe alinifanyia vile ili nimkubalie. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa namkubalia zile zilikuwa ni nguvu za giza. Kwa hiyo kila akiniambia oh hivi, namwambia sawa mimi nakupenda sawa, lakini ndio hivyo na watoto sawa nitawapenda, lakini kutokana ninakubali nguvu zile za giza alizonifanyia. Basi mimi nikakubali. Bwana yule kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki nikaenda kule. Akaniambia mimi nakupenda, naomba nikakuone kwako.
Ikabidi nimchukue mimi nimlete kwangu. Mganga huyo alikuwa anaishi kontena. Kwa hiyo ikabidi nimchukue nikamleta mpaka kwangu. Kumleta hapa kwangu ndo siku ile yule bwana hakutoka. Ndo tukaanza maisha. Lakini katika kuanza maisha yule bwana nikaona kama akanishikia akili. Kila nikipata hela, hela ile anataka yeye nimpe yeye. Kila nikihangaika kazi zangu nikipata anataka bwana yule nimpe hela. Mwisho wa siku nikaona yule mwanaume, nikapata ushauri kwa watu wazima. Wakanambia huyu mwanaume hakufai kwa sababu anakusumbua kichwa, jaribu kuzunguka. Nikajaribu kuzunguka na mimi kwa wataalamu. Kuzunguka nikaambiwa kweli bwana, huyu bwana akakushikia akili. Na kama akakushikia akili huyu bwana huyu, hapo kutoka itakuwa mbinde. Kutokana kazi zangu zilikuwa ngumu ndugu mwandishi, na mimi yule bwana alivyokuwa kwangu, yani alikuwa kama mtoto mdogo, yani kila kitu nimfanyie mimi, hadi hela kula nitafute mimi. Nikaona bwana huyu bwana hanifai. Huku na huku tukapelekana, nikaja nikabeba mimba na wewe bwana. Kubeba mimba nikaenda kujifungua nyumbani kwetu, ule mtoto akafariki. Baada ya kufariki mtoto nyumbani kwetu akaniweka kikao, bwana huyu mtoto kafariki na huyu bwana uliozaa naye mpaka sasa hatujaona msaada wote na hajaja kukuangalia wakati unaumwa. Kwa hiyo huyu bwana hatumuhitaji. Baada walivyoongea hivyo ndugu zangu, na mimi kweli niliwasikiliza, ikabidi nimwambie yule bwana, mimi na wewe basi tuachane. Kitendo cha kumwambia bwana mimi na wewe basi tuachane, bwana yule akaniambia basi kama ndio hivyo mimi utanijua kama mimi nani. Baada ya hapo akahangaika na yeye ndo kunitupia mauchawi, nilibadilika sura hii ikawa kama mnyama. Na baada ya kumwambia yule bwana mimi sihitaji, yule bwana ndo kunitupia vitu vibaya. Ndugu mwandishi, hapa nilipo uso wangu huu hapa ndo ninajiona kama nimepona, lakini uso wangu huu nilikuwa kama mnyama. Nilikuwa ninatembelea magongo, mguu ulikuwa kilema ghafla, uso wangu ulioza, nikawa kama mnyama. Basi na mimi nikahangaika hangaika, ndugu zangu wakahangaika kwa wataalamu, hatimaye kidogo nikaja nikapata ufumbuzi, nikapona mpaka dakika sasa. Lakini yule bwana tulikuja tukaachana kimbinde mbinde sana. Yule bwana kilichonisababisha mpaka tuachane naye kikubwa mno, kwanza alikuwa hapendi watoto wangu. Ndugu mwandishi, yule bwana alikuwa watoto wangu wakija hapa kwangu, bwana yule anafanya mambo yake, watoto wangu wakiondoka hapa kwenda kwa babao hawakumbuki tena kurudi kwangu. Kwa hiyo mtoto akija, watoto wangu wakija hapa, akishawaona wamesimama sehemu, anaenda anachota ule mchanga, anaufanyia mwenyewe anavyojua nguvu za giza. Watoto wangu wakiondoka hapa hawarudi tena. Na jinsi ninavyokaa sina watoto, yeye anafurahi kwa sababu kila ninachokishika yeye anakitaka yeye. Kwa hiyo nikawa ninaenda kule waliko wanangu, ninawafuata, kwa nini nyinyi mnanitupa hivyo wanangu? Wanasema mama bwana, sisi kwako kuja tunaona sijui nini. Naambia wanangu njoni. Nikija nikiwachukua nikiwafuata huku, mchezo wake ni ule ule, haachi. Basi nikagundua, nikajua huyu bwana huyu moja kwa moja ni mnyama, sio binadamu, kwa sababu aliongea mwenyewe akasema watoto wako nitawapenda, lakini matokeo yake akageuka, wale watoto akawa anawaona wakija pale kama kuna kitu fulani atakikosa yeye. Basi baada ya hapo, baada nilivyoona kwamba huyu bwana atanichanganya, maana nimemwambia toka hataki, ikabidi niende polisi. Mimi nilivyoenda polisi, ripoti kituo cha polisi Wazo, nilivyoripoti kituo cha polisi Wazo, wakanipa barua nimletee. Nikachukua barua ile nikamletea. Baada nilivyomletea yeye alikuja kituoni Wazo, alivyokuja akawekwa ndani. Alivyowekwa ndani ikabidi pale waamue kwamba wewe bwana hatuhitaji tena kukuona pale kwa yule mama, kwa sababu wewe ni mnyonyaji, unamnyonya huyu mama. Anahangaika huyu mama, anagonga mawe, anafanya kazi nzito, lakini hapo hapo wewe ile hela unaitaka wewe. Bwana yule kama hujampa hela ananuna kwa hatari, ananuna hata chakula hali. Mwandishi yule bwana alikuwa ananichosha vibaya mno, kwa sababu kwangu alikuwa kama mtoto. Kila kitu anachotaka akiona leo na hamu ya nyama anataka umpatie hiyo nyama, na kama huna nyama ananuna, chakula hali, atakasirika hata kuongea na wewe kwa ajili hamna hivyo vitu, wakati ikiwa yeye ndo mwanaume na yeye ndo inabidi mimi anipe hivyo vitu. Sasa je, yeye anavyonikandamiza mimi nimpe yule bwana, mimi nitavitoa wapi? Kumbe anaongea kauli zote hizo kwa ajili aliona kwamba lile dawa alilonipa mimi nitafanyaje? Nitakubali kwa kila anachokiongea. Kwanza kabisa, ndugu mwandishi, napenda kututembelea mpaka huku tulipo, kutembelea kila sehemu yenye matatizo. Kwa maoni yangu mimi, Kwa sisi wanawake, nilipenda kuwashauri wanawake wenzangu, sisi ambao tunaachwa na wanaume na tuna nguvu zetu za kutenda kazi, lakini wanaume wanatutenda na tunaachana nao. Ninaomba wachunguze wanaume wa kuwaoa. Bwana huyu mimi alitaka kuniua nisiwepo kabisa duniani, yaani na kuniona hataki kabisa, na eneo ni la kwangu mimi na kila kitu hapa nyumbani ni cha kwangu, lakini kwa matatizo alioniletea alitaka mimi mpaka dakika sasa niwe nimeshapotea. Hii nyumba hii unavyoiona hapa, ndugu mwandishi, nyumba hii ni ya kwangu, kiwanja hiki ni cha kwangu mimi. Kazi hizi unazoziona ninazozifanya mimi ninafanya kwa mkono wangu, nagonga mawe, nafyatua tofali mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Sasa mwanaume amenikuta mimi kwenye eneo langu na kiwanja ni cha kwangu. Kile kitendo cha kumwambia karibu, nimemkaribisha, anataka kunipanda ili eneo liwe la kwake na kutaka kuniua kabisa, kisa nimemwambia sikutaki. Kwa hiyo wanawake wenzangu, ninawashauri wanaume wa sasa wengine ni wauaji, sio hawataki mwanamke bali wanataka mali zako. Wakishakuona wewe una mali tu, basi atakunyenganyenga kukufanyia madawa nguvu za giza. Ukishamkubali kosa mwenzio anataka kukumaliza. Na pia napenda kushukuru jeshi la polisi kituo cha Wazo, kwa kweli wamenisaidia sana, kwa sababu mimi nilikuwa sina nguvu za kumtoa mtu kama yule, lakini baada ya kwenda pale kituoni walinisikiliza, wakanisikiliza hoja yangu, wakaniandikia karatasi. Yule bwana akaja. Baada alivyokuja pale nikatoa maelezo na yeye akatoa maelezo. Ikabidi yule bwana aambiwe wewe ni mnyonyaji, kwa sababu kama huyu mwanamke alishakujengea kibanda kwingine, inakuwaje wewe umng'ang'anie pale unataka kumlia mali zake? Na mimi yule bwana nilishamjengea kibanda cha kuishi kwake kwenye kiwanja chake, lakini yeye sasa akawa anang'ang'ania hapo. Basi jeshi la polisi nikashukuru, ikabidi tutoe ushirikiano, akamwambia bwana, hatutaki kukuona tena unamsumbua yule dada pale. Kwa yule dada tunaomba uondoke. Na yule bwana alivyoondoka akanichukulia kuku zangu, akachukua mifagio ya ndani, ndoo, kila kitu. Kuku sina hata mmoja, wote kuku kawabeba. Ndoo za maji, madumu ya maji yote kakimbia nayo hadi mifagio. Yule bwana nilichomuona alikuwa sio mtafutaji, ndio maana aliondoka na mifagio na kuku zangu, kwa sababu kama ingekuwa mwanaume mtafutaji asingeondoka na vitu vyangu kama hivyo vidogo. Kwa kweli mimi ninashukuru sana. Nimeongea maneno haya kwa sababu kwanza kabisa yameniuma kutoka moyoni mpaka wamefika hapa. Mimi ni mjumbe, naishi Kazalo, mtaa wa Nakasangwe. Nimetoa ushuhuda huo kutokana na wanawake wenzangu wajifunze niliyoyatendwa mimi na wenzangu. Nadhani kuna wengine wamepitia mapito haya, lakini kwa sababu EFM inafanya kazi na imani itawakuta na wao watatoa ushuhuda wao uliowakuta, ili kuwaokoa wanawake wengine ambao wako hatarini. Jamani, tuepukeni na waganga. Waganga ni wadanganyifu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.